Wangapi wanataka tuendelee kuwa pamoja na tushirikiane pamoja? Si ni hivyo? Ndio. Na kazi ya kiongozi sio kujitetea tumbo yake. Kazi ya kiongozi ni kutetea masilahi ya mwananchi wa kawaida. Na pahali ambapo tunakosea ni wakati viongozi wanatetea tumbo zao, wakati viongozi wanatumia vyeo kujitetea wenyewe, na mwananchi anaendelea kufanya nini? Kuumia. Si ni kweli? Si ni kweli? Na ndipo ombi langu kwa viongozi, tafadhali, let us begin to adopt the spirit of servant leadership. Let us begin to adopt the spirit ya kusema ya kwamba sio cheo ambaye ndiyo haja. Haja ni masilahi ya mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Hakuna njia nyingine tutaweza kujiokoa isipokuwa hiyo. Na tuwe na heshima na wale ambao wanatuchagua, kwa sababu ukikosea mwananchi heshima, umejikosea hata wewe kama kiongozi, kwa sababu hiyo kiti ambayo uko naye umeipata juu ya mwananchi wa kawaida. So sasa ukiongea na mwananchi, usiwe ukamuongelesha na nguvu, muongeleshe na kumpembelezea na kumtendea yale anataka, kwa sababu usipofanya hivyo, huyo huyo mwananchi usifikirie kazi yake inaisha. Anahesabu tu, anahesabu, anajua mtakutana tena, na anajua mtakutana tena, na mkikutana tena, anyway, hiyo mimi sitamaliza hiyo, mimi mtajimalizia. Mungu awabariki na awalinde. Asante kwa ukaribisho wenu, asanteni sana.
Kandana, nitamuuliza tu Eugene wasalimie kwa niaba wengine. Wangapi wamefurahi kusikia ndugu yetu akiongea mwingi hapo? Nitawauliza, inyuma inaanza kama inaanza. Gharama ya maisha iko juu ama iko